Ilikuwa turudi hapo ndio tuwe number one again in the
Serikali imezindua mpango wa usajili wa wafungwa katika mamlaka ya afya ya jamii ya SHA. Zoezi hilo linalenga kuhakikisha kila mfungwa nchini ananufaika na matibabu hayo. Malipo ya wafungwa yatalipwa na serikali kupitia idara ya urekebishaji tabia, huku harakati ya usajili ambayo pia inajumuisha kitambulisho cha kitaifa ilizinduliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata jijini Nairobi. Katibu wa huduma za urekebishaji tabia Daktari Salome Beacco amesema katika magereza wafungwa 8,000 wamesajiliwa huku mpango huo ukiongezwa zaidi.
As a country, we would want to make sure that we are all included, make sure that no one of us is left behind. And that's why we are here today, to ensure that the identity of all of us is appreciated. And that's why we are here to launch these identification processes for all our remandees, for all our prisoners.
Part of the special groups are our citizens in lawful custody, our guests of the state, who we are also ensuring that we register. Other special groups include the refugees. Other special groups include orphaned and vulnerable children, perhaps even the children that you have seen in the streets. Other special groups include teenage pregnancies. Because we have also set up a digital health superhighway.
This initiative is a game changer and it's an equalizer for every Kenyan because we save lives. And for example, like the PS Medical Services pointed out, you do not need to carry a card. But if you get sick anywhere at all, and perhaps you have a terminal illness and you collapse and you're unconscious, those who take you to the hospital, once they take out your card and the card is your ID card and the number is inserted, anybody at all, the medical officer will be able to know what disease you're suffering from.
Mamlaka ya biashara ndogo na za kadri inatoa wito kwa vijana walio